Klabu ya waandishi wa habari imeandaa bonanza ambalo linaitwa Mama Tumeitika. Bonanza hili ni la kimichezo na linatarajiwa kufanyika tarehe 27 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Disuza. Na tutaanza kuanzia saa 12:30 asubuhi kwa ajili ya jogging, na tutakuja kuhitimisha kwa kukutana pale saa 1 kamili katika viwanja vya Disuza ambapo kutafanyika michezo mbalimbali. Kwa nini tumesema Mama Tumeitika? Tumesema Mama Tumeitika kwa sababu tunafahamu muasisi wa michezo hapa nchini alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali akiwa makamu wa rais ndio aliyehamasisha Watanzania kushiriki michezo kwa ajili ya kujenga afya ya mwili na akili, na mazoezi haya yalikuwa yanafanyika kila mwisho wa mwezi. Hapo katikati tunaona kama kumekuwa na kusahaulika fulani, lakini sasa sisi kama klabu ya waandishi wa habari tumeona tuwakumbushe wadau wetu kwamba mazoezi au michezo inaimarisha mahusiano, lakini inaimarisha afya ya akili na mwili. Kwa hiyo katika tamasha hili la Mama Tumeitika, bonanza hili la Mama Tumeitika, pamoja na kuhamasisha michezo, lakini pia tunataka kuendeleza kuhamasisha Watanzania kwamba zoezi la sensa bado linaendelea na linafanyika kwa siku 7 tangu lilipozinduliwa tarehe 23. Kwa hiyo wajitokeze kuhesabiwa kwa manufaa na maendeleo ya mkoa wa Tanga na taifa letu kwa ujumla. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba tunataka kujenga mahusiano mazuri baina ya waandishi wa habari, wadau, wananchi na taasisi mbalimbali ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kila siku. Tunaleta urafiki, tunajenga umoja, wote tunaangalia maslahi mapana ya maendeleo ya mkoa wa Tanga. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu Omary Mgumba ndio atakuwa mgeni rasmi katika bonanza hili. Katika bonanza hili pia wakuu wa taasisi ambao ni wageni tutawakaribisha, na tunatarajia kutoa vyeti vya ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa ushirikiano kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga. Na siku hiyo pia tutazindua rasmi YouTube channel yetu ya Tanga Press Club. Kwa hiyo niwakaribishe wakazi wa mkoa wa Tanga tushiriki pamoja, lakini na nyinyi waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga tuwe pamoja, kwa sababu jambo hili linatuhusu sisi. Karibuni sana. Ninataka nisisitize kwamba kutakuwa na michezo mbalimbali. Miongoni mwa michezo itakayofanyika kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu kwa timu ya wanawake na wanaume. Lakini pia tutakuwa na watakao kuna nazi, wanaume watakao kuna nazi. Lakini pia tutakuwa na mashindano ya kukimbia na magunia, kukimbiza kuku, rede na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari mshiriki na mjiandae kimichezo kweli kweli. Pia Veteran wa Coast pamoja na Young Africans, African Sports watakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo mechi pia. Kwa hiyo niombe wakazi wa mkoa wa Tanga, waandishi wa habari, tushiriki katika jambo hili. Tunataka kuleta umoja, tunataka kuondoa tofauti zozote za umbali baina ya taasisi za kiserikali, baina ya taasisi za watu binafsi na wananchi, lakini baina ya waandishi wa habari na taasisi zote ambazo tumekuwa tushirikiana nazo kwa maslahi ya mkoa wa Tanga. Tulikuwa tumefikiria hapo awali kweli kuandaa zawadi, lakini tukasema wote tunataka tushiriki, tutatoa zawadi kwa watu wangapi? Na yote tunataka tujenge kwa mahusiano, urafiki na umoja. Ukishagawa zawadi, huyu ni mshindi, huyu sio mshindi, tutakuwa kama tumebaguana. Na ndio maana tumetengeneza vyeti vya shukrani na ushiriki kwamba sisi tumewatambua nyinyi kama ni wadau wetu wakubwa, kwa hiyo tutawapa vyeti. Lakini pia niwapende kushukuru wale ambao wametuunga mkono. Wapo wadau ambao wamejitokeza kutuunga mkono. Na shukuru mamlaka ya bandari kwa maana ya TPA, lakini Simba Cement, Vodacom, Rais wa TFF, Ruwasa, Tanga Uwasa na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine bado tumekuwa tukiwa na mawasiliano nao na tunaamini watakuwa pamoja nasi. Tunasema asante sana na tunatambua mchango wao, na sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza lile jukumu la kuhabarisha, kuelimisha kwa watu wa Tanga. Wadau bado ambao wanaendelea kushirikiana na sisi na bado tuna siku ya kesho. Kwa hiyo ninapotaja wale awali, wengine ingawa sikuwataja, kesho tutaona kuyataja siku ile ya mwisho. Wadau wote Tutawapa vyeti vya shukrani na tutawataja rasmi, kwa sababu nikitaja baadhi alafu baadhi ikawa bado hawajafanyaje, hatujawataja, mtu ataona kwamba mbona mimi sikukumbukwa, na pengine kesho ndo akaja kutuona, au tukatoa leo alafu akasema kumbe wameshapewa. Kwa hiyo naomba hiyo tuweke angalizo la namna hiyo, sawa? Tanga Press Club tumeangalia michezo kwa maana ya fursa za kiuchumi, na ndio maana mnaona kwamba tulianza na mechi za awali na taasisi mbalimbali. Tunataka sasa ifike mahali sisi wenyewe tujiendeshe kupitia fursa ya nini? Ya michezo. Kwa hiyo tumeona tumepata mdau alitupa jezi, tunashukuru sana Saadani Insurance Agency, lakini bado tunawakaribisha na wadau wengine kuendelea kutuunga mkono. Na mwisho wa siku tunataka hii timu isichezee tu kwenye hizi mashindano ya hapa ndani, lakini itoke kwenye ligi za kitaifa huko tukakutane na sisi. Kwa hiyo bado ipo mikakati mbalimbali ya kuhakikisha timu yetu inakuwa ni timu bora. Na sio hilo tu, na ndio maana unaona sasa kuna hawa mabinti ambao wameingia kwenye mpira wa miguu, nasi tunataka tuwa promote, tuone namna gani tunaweza tukasukuma, lakini tunataka waandishi wa habari wa kike nao washiriki kikamilifu katika timu yao ya netball. Kwa hiyo Tanga Press Club FC tunadhani tunakoelekea itakuwa ni timu moja kubwa sana, na tunaamini na itafanikiwa. Na ndio maana kesho kutwa siku ya Jumamosi tunatamani icheze kweli kweli, na kila anayesikia anatamani kuja kucheza na sisi, kwa sababu wako wachezaji ambao ni majembe, na kapteni wetu Shafi hajatuacha nyuma, yuko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Sisi kufanya hivi tunataka kwanza tuonyeshe ni kwa namna gani waandishi wa habari tunathamini michezo. Na jambo hili halitakuwa sasa kwamba ni jambo tu la leo imeishia hapa. Nafikiri ipo mikakati kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukashiriki mara kwa mara kwenye matukio ya namna hiyo. Kwanza tumekuwa tukiandika wenzetu, sisi hatutakiwi kufanya. Kwa hiyo tumefanya hivi kuonesha kwa jamii kwamba tunaipenda michezo na tunaamini kwamba kupitia hii michezo tutatengeneza platform kubwa, kama ambavyo mwenyekiti wangu amesema kwamba tunatengeneza mazingira rafiki kati ya waandishi na wadau. Mkuu wetu wa mkoa anakuja anacheza na sisi pale uwanjani. Mnapata picha gani? Hivi kuna mtendaji kweli tutakwenda kwake wakati tunataka kupata taarifa akatukatalia taarifa wakati ameshaona tayari kwamba top level kibosi wake anaunga mkono vyombo vya habari. Na hili linafanywa kwenye utawala huo Mheshimiwa Rais, kwamba Mheshimiwa Rais naye anapenda waandishi, mkuu wa mkoa anapenda waandishi, mkuu wa wilaya anapenda waandishi. Kwa hiyo tukishirikiana nao kwa pamoja, nafikiri ili lengo letu la kutaka sasa kupeleka taarifa kwa jamii linaweza likafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo waandishi tulione hili kwamba ni la kwetu, ni la kwetu sisi, tupambane ili tukifanya vizuri pale uwanjani, tafsiri yake watu wataondoka na picha fulani kwamba kweli waandishi wa habari wako Tanga, tutatengeneza heshima yetu. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tushirikiane kabisa na tuone kwamba jambo hili ni muhimu kwenye ustawi wetu.
Kwanza karibuni, lakini pia napenda kutoa taarifa kama captain wa timu ya waandishi wa habari la mkoa wa Tanga. Kiukweli sisi tumejipanga vizuri sana. Kama mnavyofahamu, tumecheza mechi tatu za kujipima nguvu, lakini yote ilikuwa ni katika kuelekea kwenye bonanza hili. Tumecheza mechi na Tanga Kwanza, tuliweza kutoka sare, lakini tulicheza mechi na kituo cha afya Siha, tukaweza kuibuka na ushindi mzito wa goli 4. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani ambavyo sisi tumejipanga kuelekea kwenye bonanza hili. Taarifa tu ni kwamba muhimu ni wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa na unatuangalia kufika kwenye uwanja wa Disuza siku ya Jumamosi, ambapo timu ambazo tunategemea zitashiriki mpaka sasa hivi ambazo zimekwisha kuconfirm ama kuthibitisha kushiriki, tayari tuna timu ya mamlaka ya maji jiji la Tanga, Tanga UWASA watashiriki, wana timu wao tunafahamu wanashiriki mashindano ya Maji Cup, lakini safari hii wamesema watakuja na sisi kupima upepo wa waandishi wa habari. Tuna timu pia ya Tanga Kwanza Jogging Club ambao tushacheza nao mara kadhaa, wanatujua mziki wetu, kwa hiyo tutacheza nao pia, watakuwepo kwenye bonanza. Tuna timu pia kutoka moja ya kanisa, sitopenda kulitaja, lakini pia ni moja kati ya timu ambazo zitashiriki. Lakini pia hatukuacha nyuma pia wazee wetu wa veterani wanaofanya mazoezi pale Disuza, basi nao pia watakuja kulisherehesha bonanza hili la waandishi wa habari. Kikubwa tu ni kwamba Sisi tuko vizuri, na ukisikia bonanza la waandishi wa habari Tanga, yale mambo ya Tanga yote yanapatikana, lakini yanapatikana pia kupitia uwanjani, kwa maana ya mimi naamini chini ya kocha wetu Masudi Magendo, kwa kweli tunakwenda vizuri, na sambusa, kachori na kila namna ya udambu udambu kwenye soka utapatikana kupitia timu yetu ya waandishi wa habari. Waliopita kwenye harakati hizi na waliopita wanajua kwamba mziki wa waandishi wa habari ukoje. Kwa hiyo sisi tunawaalika, karibuni sana, lakini sio wakaribie tu, wajiandae kwenye mpira wa miguu. Lakini mbali na mpira wa miguu tuna michezo mingine kama vile kukimbia na kijiko ukiwa umekiweka kwenye yai afu umekiweka mdomoni. Wanaoshiriki mabonanza haya wanaona, tutakimbia na magunia, lakini kuna kuvuta kamba. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ni siku ya furaha ambayo itashereheshwa na michezo ya aina tofauti tofauti. Wito wangu ni kwa waandishi wa habari, bado tumekuwa nyuma sana kwenye kujitokeza kwenye masuala ya michezo. Sisi kama timu ya waandishi wa habari tumepata uwanja wa mazoezi, tunafanya pale shule ya msingi Bombo, lakini bado mwitikio ulikuwa ni mdogo. Tuko wachache sana tunakwenda kufanya mazoezi. Lakini yote kwa yote mimi niseme kwamba huu ni wakati wetu wa kuinuka kwenye michezo. Tufanye michezo, michezo ni fursa kama mwenyekiti alivyozungumza hapa. Tukiifanya michezo kuwa fursa, inawezekana pia kesho na kesho kutwa tukaona manufaa yake. Asanteni sana.